Polisi mkoani Njombe wamemkamata Daniel Mwilango kwa tuhuma za mauaji ya Nixon Myamba mwenye miaka 48, aliyekuwa katibu wa baraza la walei kanisa la Romani Katoliki kigango cha parokia ya Makambako yaliyotokea Februari 8 mwaka 2022. Mwilango amekamatwa wilaya Mvomero mkoani Morogoro. Kamanda wa jeshi la polisi Njombe Hamisi Isa amesema mtuhumiwa amekamatwa akiwa na vitu mbalimbali vya marehemu ikiwemo simu ya marehemu aliyokuwa nayo yeye pamoja na ufunguo, ikiwemo ile ya chumba ambacho tukio lilitokea, ambapo mtuhumiwa huyo amekiri na kuonesha vitu vilivyotumika katika mauaji ikiwemo panga lililotumika ambapo lilitupa chooni, chuma alichotumia kumpiga marehemu, ndoo na vitambaa vilivyotumika kwa ajili ya usafi wa damu kwenye chumba yalipotendeka mauaji hayo. Mauaji yalitokea kwenye duka la vitabu lililopo katika eneo la kanisa hilo, ambapo mtuhumiwa alijiandaa na kutumia chuma kizito kumpiga mwenzake kisogoni. Alipoteza fahamu, alimwongezea chuma kingine, na hili ni pigo la pili lilimsababishia Nixon kufariki. Alichokifanya Danieli, alitumia panga kuutenganisha mwili kiwiliwili, kichwa na kifua vilikuwa sehemu yake, alafu na kiuno na miguu vilikuwa sehemu yake. Tunamshikilia mlinzi wa kanisa hilo anaitwa Nixon Valentine kwa kushiriki katika tukio hili. Upelelezi unaendelea na hadi sasa tumebaini chanzo ni chuki za mtuhumiwa dhidi ya marehemu. Ukimuuliza nasema marehemu ni tishio la maisha yangu kwa sababu amepewa kazi zangu, na namuhisi marehemu ndiye aliyesababisha yeye akaondolewa kwenye sehemu ya duka na miradi mingine, wakati yeye aliondolewa kwa sababu ya ubadhilifu na si vinginevyo, alisema kamanda. Endelea kutufuatilia katika mitandao yetu ya kijamii ili kubaini kwa kina tukio hili na yale yote ambayo yametendeka katika tukio hili. Mimi naitwa Saidi Gadison Saidi.